Tusipolipa to housing fund, eh?
Yeah.
Tutaishia hell.
Tutahauziwa hell.
Yeah.
You can.
One of the trending stories this week, of course, ilikuwa on Sunday, ilikuwa the news that Rita Tinina amepass. Alafu, of course, hii news ilikama as a shock because the fact that she was discovered in her house inaonyesha ilikuwa like one of those ni short illnesses, sindio?
Yeah.
Alafu saizi autopsy imefanywa, so kumeendaje, Ian?
Anasema cause of death ni acute pneumonia.
Yeah.
Ni pneumonia ni respiratory.
Pneumonia ni ugonjwa wa mapafu, you guy.
Yeah.
Ina attack hizo ma lungs. So unajua hizo zinakuanga ni more fire. Unajua mapafu ikiingia baridi.
Yeah.
Tunakumbuka tukiwa watoi, mother alikuwa anasema ukianza kusikia baridi kwa mbavu, teke teke.
Yeah.
Hosi.
Oh, okay.
Inakuja kama imeingia kwa mbavu, mgongo, you guy, na inakuokotea hapo.
Yeah.
Kwanza ichekagi na watoi. Mtoi kuanzia, uko na mtoi kuanzia 6 mpaka 12 years. Ni serious business.
No, even watu nini, around June it's always good to cover up.
Watu.
Yeah.
Unajua, sana sana hata watoi.
But kitu funny ni tulikuwa na nani hapa anaitwa nani? Kumbuka tulikuwa na Dr. Rain, alikuwa anasema it's not about even covering up, eh? It's just pneumonia, it's caused by, I don't know if it's a virus. So there's that element. I think, yeah, I think for yeye time kaa hii ilikuwa pia because of the fact that pia ma doctors wame strike, nacheki.
Yeah, okay.
So cause natry kuangalia hiyo coincidence where Rita Tinina dies in the house, huyu ni mtu anaweza afford kwenda hosi, si ndio?
Yeah.
So unaweza pata maybe the fact that hospitals are not performing at optimal level ni one of the reasons why hakuishia. Alafu kuna strike hii, private hospitals zinaoperate normal ama?
Yeah.
Hizo zinaoperate normal. It's public that, oh, okay.
Yeah. Unajua pale ni kwa madoki, if the clinic is not running, they're not making their daily bread.
Yeah.
So I think pia those private hospitals that priority. Yeah.
But inakuonyesha pia vile hii kitu jo, like this life journey, it's cause tukiangalia, I'd say like the past 3 days for Kenya ama 4 days imekuwa mbaya sana, si ndio? Cause Friday of course tukakuwa na hiyo story ya Brian Chira, Sato tukasikia now stroke Sunday tukasikia story ya Rita Tinina, and then Monday tukasikia juu watoi wa inaitwa Kenyatta
Kampo,
Kenyatta University.
University.
Na hata Saturday bado kulikuwa na basi ya Kapsabet Boys.
Yeah.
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 Pia iliroll, si ndio? Yeah, so kumekuwa na hizi ma nini, so reason of course nakwambia hivyo ni ukiwa out there, just know hii kitu inaitwa life ni precious. Try to guard it as much as you can. And but saa tukigo back to history ya Rita, amededi, kuna hii strike ya madoki, alafu kuna huyu anaitwa nani huyu? Huyu madha anaitwa nani?
Nakhumicha.
Nakhumicha. Mnafilaje juu madha jo? Kuznaona gani matime nikaa ni maguess wakazi juani.
Yeah, ni hizo guesswork, hata sentiments zingine. First of all, ile time alicome into limelight ni akitry kuthreaten kusack
Yeah. Ilikuwa DO fulani ama
OCS.
OCS, of which si docket yake ni health, you guy.
OCS,
So saa hii, of course amekuwa in wrangles na vile NHIF inaenda kuchange to ni SHIF, SHIF.
Shift, Shift.
NHIF ina shift.
Yeah.
And then wanasema wanaenda
So
Yeah.
kuongeza ganji. Wanaenda kuongeza ganji, you guy.
yeah. And then now amesema it's okay. You go on with the strikes, we can use interns. You can.
The last thing jo nahitaji jo ni intern jo. Unajua hivyo, like daktari, unajua daktari akikuja pale uko like, wewe ni daktari nani?
Guesswork.
Mi bado ni si daktari, mi ni intern.
Daktari.
Nataka wajua itakuwa
Hiyo ni serious.
Yeah.
Hiyo ni serious juu you guy unajua mi ni unajua mi nilikuwa naenda hosi. Unajua siku hizi wase wanapewa madawa.
Yeah.
Lakini mi ni ile raya ilikuwa ya kutoa suruali, you guy, unalala kwa stretcher.
Afu unachapwa.
Unapewa shindano yako ya haga.
Yeah.
Maugonjwa zote tukiwa watoi ilikuwa tu shida ni wapi? Ako na joto, toa suruali, you guy, unalala hapo teke. Yaani kila kitu ilikuwa ni shindano.
Ndethende.
Yeah.
So nilikuwa nishaambiwa kutoka nikiwa mtoi, ukitaka kujua daktari fake, lazima arushe psh. Asiporushe hiyo, usikubali kudungwa shindano.
Oh, ati sasa a real doctor lazima.
Oh.
Jo.
Oh, okay.
Atoe hewa.
Alikuwa anasema hiyo hewa itaingia kwa haga.
Alafu inaweza leta nini?
You guy unaanza kufura haga jo.
Yeah.
So nilikuwa gani mpaka sasa inakuwa gani korada. Umetoa dawa kidogo daktari ama ni nini? But
So unatry kutuambia that ati si tunaweza kuwa tunaongea mbaya juu ya Vera Sidika, kumbe
Ni wrong medical practitioner.
ni wrong medical practitioner. Yeah. Okay, hiyo sijaisikia hiyo ya 'cause najuaga hiyo bubble nasikia
Oh, yeah.
Hiyo bubble.
inaweza kuua, but I don't think ikiingia kwa matako. Matako unafikiriaga there is enough shit to deal with around that one.
Oh, no, ikiingia kwa matako una bubble.
Yeah. Yeah. So sioni.
But si ya maintern hawafai kazi kama ya health.
But
Juu mimi nishainyolewa na raia juu kunyoa. Nakumbuka nilibreathe nare mbaya.
Yeah.
Nishainyolewa na intern jo. Kinyozi jo intern.
Alikutendea Kiibrania kwa kichwa.
Alinitendea Kiibrania you guy. Nilienda mtaa watu wananiambia, umetoka jela, naangalia hiyo. Sasa imagine kama kinyozi analeta hasira hivyo. Sasa and then ikuwe nyinyi zile familia zinajiweza, mko na kakitu.
Yeah.
And then msikie mtu wenyu alitreatiwa na intern. Unajua inaweza leta shida mbaya.
Hey, Joe.
Yeah, si poa. Yeah, so tuseme medicine of course hatutaki intern. So saizi ni watu wataendelea kuumia 'cause most of us rely on public hospitals, najua.
Yeah.
But then another thing pia hutaki intern jo ni lawyer ja. 'Cause unajua kuna kuwaga na ile ni client, ni lawyer client privilege ama confidentiality hiyo.
Lawyer client privilege. Yeah.
Hiyo nzapatia jo ka intern jo kaenda kakupeane kako kotini. Najua pia mimi mwenyewe aliniambia aliua, lakini yeah, moving on.
Yeah. Moving on.
So kuna vitu hatuhitaji ma interns.
Yeah, Joe.
I think alipe tu madaktari. Walipe tu madaktari.
Yeah.
Sababu unajua udaktari ni kitu kwanza mimi mwenyewe nimeheshimu mbaya kutoka tu kitambo. So mimi ni zile raya tulikuwa tunaona hiyo ni career.
Will pursue one day.
Respected, eh.
Ilikuwa imeheshimika design fulani. Ilikuwa imeheshimika mbaya sana. Nilikuwa hata nikienda OC nipate raha imevaa hiyo kitu kwa shingo.
Stethoscope.
Nilikuwa naita yes sir. Yaani ni kitu mpatie hiyo raha heshima. So ukiona wanagoma unaanza kujiuliza, ai, kwani walikosewa heshima aje mpaka inafika mahali wako kwa streets.
Yeah. But huu mother, alafu hiyo kumekuwa na hii attitude ya hii gava ile wamekuwa na vitisho mingi jo, kila kitu ni vitisho, najua like yeah, alafu of course tunabonga jua story things happening in the news because this is what tuko tunajua like someone like Rita Tinina for, unajua, like kutupatia the news, eh?
Untouchables, yes. Yeah.
So of course story pia zina happen kwa news ni president ametoka kututhreaten na story ya kwenda hell tusipolipa, inaitwa housing fund, eh?
Yeah.
Tutaishia hell jo, hell. Huu ni president niliona Israel kumekula moto jo na yeye.
Okay.
You guys, yo.
Tutahauziwa hell.
Yeah.
You guys.
Free housing, eh?
Free housing.
Yeah, and free heat.
Affordable.
You guy.
Yeah.
You guy, unajua ni kwa nini?
And free heat. Yeah.
Free.
Unajua tulikuwa tunaambiwa ati unajua shetani atakuwa anakuongeza kuni kila siku asubuhi tukiwa watoto jo.
Yeah.
Tulikuwa tunaambiwa hivyo ndio kutakuwa kunaenda hell. Lakini of course vile tulikuja tukakuwa wase wa bigi, tukaanza kujiuliza mbona hizi raha zinatutesa?
Yeah.
Haziendi hell. Zinazidi kuombewa, zinaambiwa. Sababu unajua ukiangalia raha yenye for example mwanasiasa amededi. Hakuna raha uongelelea hell. Labda raha imenyanyasa watu mbaya.
Yeah.
Yeah.
Ni like Moi.
Nasikia tu this guy loved this country, vitu kama hizo.
Yeah, Moi alipatiwa very decent send off. Yeah.
Yeah, yeah.
Na vile alikuwa amesend off a lot of dudes. Unajua like haikuwa raha iko inafaa nini, but alafu pia hiyo story ya ati Mungu atatulipishia. Moi aliishi to the fullest jo.
Yeah, Joe.
Ila aliishi.
Karibu kaso hali.
Yeah.
This raia, ukiangalia this questionable, veteran politicians.
Karibu kaso.
Biwott pia likasukuma.
Alikasukuma.
Yeah.
Ila ingine hapa kwetu.
But Biwott alidedi younger compared to Moi. Moi aliishi jo. Biwott hakudedi in his 70s or at least 80s. Hakufika 90s jo.
80s hapo.
Ila ya hapa hivi Kabete, kona inaitwa nani?
John alifika so, si ndio?
Jonjo.
Jonjo alipiga so.
Guys, so you guy.
101 I think.
101 you guy.
Inaitwa ni Centurion ama
Si wenye tumemsurround kwa hiyo mtaa ni safariation agwan you guy. Eh?
Oh, mnaishi mtaa mmoja na hiyo raha.
Yeah, ni walking distance kwa shamba yake.
Yeah, so kuna hizi raya, so kuna hiyo vitisho ya tunaenda hell.
Alafu vile Rapture amesema kwanza ati shetani ataongeza kuni.
Mm. Manze sasa hii raya
Jamaa
Gani?
imeturudisha kule. Hmm?
haujui tunajiuliza ni gani. Yeah,
Asubuhi. Morning wood.
kuna dem amesikia hivyo jo akacheza na kinembe iga iko shetani leta kuni.
Like demon dick.
Yeah.
Ay, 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 Mm?
So apart from hiyo, hizi vitisho haziishi. Vitisho ingine of course ile tumepata ni ya kutoka kwa ubuda anaitwa nani, Kithure Kindiki.
Yeah. Kithure.
Yeah.
Kithure pia anasema tuki heckle president pia tutaenda hell, na hell ya this time ni the real hell.
Mm.
Unajua jela ni real hell, wacha ile ingine ya president hiyo after kudedi hiyo sijaligi juu ya hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo utanibelea hiyo niko sawa tu.
Yeah.
Yeah, but sasa yeye anasema tutaenda jela juu ya kuheckle president.
Mm.
Mnachekiaje?
Kwa country yenye tulijigamba sana na the new constitution.
Yeah.
Nakumbuka hata siku ya promulgation. Ma leaders wa East Africa walikuwa hapo wamejaa, wako like hii nchi imedecide yani kugo against the norm. Unaona? Na ni document yenye ilikuwa to liberate from a lot of things. Freedom of speech ni kitu respected sana in this region.
Yeah.
Tunaweza chama na vitu zingine. Hata kulikuwa na umse ulikuwa na interview hapa kwa like, yani you tweet about the government, this
Gaido.
no, this comedian wa Uganda.
Oh, yeah.
Yeah. Alisema haezi understand. You know, kuna countries zenye they can't use social media platforms iko banned. Na inaanzanga na hizi this kind of remarks. Unaona, you cannot heckle the
Yeah, the
Mm.
president.
president, yes.
Mm.
If you heckle, you're going to be arrested and dealt with, you know.
Mm. Mm.
Dealt with, yeah.
Mm.
So if you're angry, you guy, wewe ndio umekuja kwetu, si ndio?
Yeah.
Wewe ndio umejileta.
Mm.
No one calls for a rally.
Mm.
You know. Sisi actually ile kitu nataka ingeikam before them na nini wakiwa juu ya trucks ni maendeleo.
Yeah.
You can unajuanga kuja after maendeleo, hatuwezi kuwa na issue. But the fact that wanajua nini hizi manifesto zao zinakuanga delayed all the time. That's why they must keep on showing. Ni kama msee ako na deni yako achinanga, mwa bado nakumbuka.
Mm.
Yeah, nakumbuka.
Mm. Mm.
Yani ukiniona tu usistuke.
Maana kuenjoy daily.
Na kuakia, that's what is happening.
Mm. Mm.
So ukisha janjaruka alafu muone amekaa tena, kwa nini usijam? Akianza kufungua hivi mdomo, before uongee
Mm.
before uongee nimekuzoea. So that is what's happening with citizens. Sasa hiyo washafunguka macho and they have to talk. So ukiambia raia utaziarrest you guy, hatujafika hapo you guy.
Yeah, tujafika hapo jo.
That was a dictatorial statement.
Yeah, alafu
Unaona? Nashanga hizi vitu wanaban, kwani ndizo wanatumia you guy.
Mm. Mm.
akuzini imenikumbusha hii picha jo, sijui kama tutaweza kuipata tuishare.
Mm.
Kuna hii picha moja ya ukitaka kujua the way Kenya is a democracy na pia TZ compared to akina our other neighbors.
Yeah. Yeah. Mm-hmm.
Kuna hii picha ilikuwa kali kabisa, ilikuwa ya Magufuli akipewa power na Kikwete. Sijui kama ulionaga picha.
Ah, nishaiona hiyo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So ni Kikwete na Magufuli wana exchange, si ndio?
Mm. Mm.
Sasa
Mhm.
Mm-hmm.
Kikwete ana hand over to Magufuli.
Mm.
Alafu next ni Museveni, Kagame na Mugabe. Alafu wameshtuka wako zile za, yani you expect me to live the soft life?
Mm. Nilicheki.
Hii ni soft life buda jo, niko hapa.
Kwanza Museveni alikuwa ametoa macho mbaya
Yeah.
Yeah, jo wameshtuka.
because alikuwa amini.
Yeah.
Eh.
Like utaamkaje uache presidency?
Utoke nini? Sasa nani Obama ile time alikam Kenya 2015 when he was in power.
Yeah.
Mm.
Nakumbuka akiwa walienda Ethiopia.
Yeah, AU.
Mm.
AAU akauliza, why do you want to rule forever?
Mm. Mm. Mm.
Akauliza hizi raya.
Yeah, vile hii job ni stress.
Na vile alizeeka, vile aliingia na akazeeka one time.
Mnaidaiaje?
Unajua Obama alizeeka one time.
Yeah, alizeeka.
Eh?
Yeah.
Alizeeka.
By the time anapiga 5 years saa mara ya pili kuelektiwa, alikuwa amechapa serious.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
But hizi raya jo zimeamua kututishia.
Mm.
So you get unaweza heckle president you get.
Mm. Mm. You guys sasa sienda ameita raya kaa sisi. Raya zitakuwa zina mheckle. Unajua kama Moi alihekoliwa you guy.
Mm.
Hiyo ni kitu huwezi maliza. Sababu nakumbuka ile tunakumbukaga na Moi vizuri kabisa. Kuna time fulani Uhuru Park. Alikuwa anataka kufyatu jo. Wamadha walikuwa wameingia tao. Unakumbuka hiyo story?
Yeah.
Yeah, nakumbuka.
Bila nguo jo.
Yeah, nakumbuka hicho.
Ila Wangari Maathai.
Mpaka anaambia polisi msikubali, mpaka makarao wamechanganyika. Wanakosea mzee shi.
Yeah.
So hauwezi ukazuia. Nchi kama Kenya sioni.
Alafu najua hiyo time jo ilikuwaga zile time ya nini jo, like wamadha hiyo time Alikuwa amepreserve the forest, you guy.
Mm. Mm. Mm.
Alafu najua ungewa blame cause pia alikuwa release political prisoners, amekuja kufightia mahazi.
Yeah.
Sa
Eh.
Yeah.
ameinyoa kwa nini?
Eh.
Detainees, yeah.
Ainyolewi jo.
So kama Moi watu walitokea na wakamheckle mahali popote.
Mm.
So Ruto akitaka fiti ni vile yeye amesema aache mamikutano, azina stop hizo mkutano.
Mm. Mm.
Yeah, ache.
Eh, sababu unajua ukisimama kwa roadside haujui utapata nani.
Yeah.
Unaweza simama area ndio ni hakuna, unaona mahali kama Bomet ni area yake.
Yeah.
But unaweza simama mahali kuna raya za nduthi na mafuta imeongezwa juzi. So unajua hazitambui kama wewe ni mtu wao.
Yeah.
Mm.
Kwanza ndio wanajam zaidi.
I think hata kitu hiyo ndio I think maybe kitu inawashtua.
Mm.
'Cause nachiki majuzi vile imesemekana anaenda kusaidia Raila kuget nini hiyo AU chairman.
Mm. Mm.
Ameishia ujakani Homa Bay. Rais, karibu rais, karibu rais.
Mm. Mm.
Heko kwako.
Yeah, alafu alafu anaishia kwake, anakuwa booed hiyo background.
Eh? Mm.
Atasema oh, ni hizi mabeef za magavana, 'cause atakagi hakuna vile ati hizi raya zinateta tu juu ya gavana, zinateta mpaka juu yako.
Mm. Mm.
I think sasa ndio kitu imeanza kumuudhi ile, like siwezi shinda tu nikisema this is about local politics, this is also about national politics,
Mm. Mm.
Mm.
na inabaki ikileta shida. But so hizi ni vitisho zingine zile hatujui ni aje, 'cause sisi hata kama iko nene, unajua
Mm.
Mm.
tuna survive strictly because of freedom of expression, unajua hivyo,
Yeah.
Yeah.
Hata hii ni
bila hiyo hatuko hapa.
Mm.
heckling. Ni
Mm.
Yeah, ni heckling.
Mm.
vile tu hatuko in nini, hatuko kwa rally, you know, out there.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Bila hapo jo ni tagro kiga, like watu wajue jo.
Mm. Na waja akizuia raia kuheckle sahii ikikaribia uchaguzi hata you guy.
Mm.
Yeah.
Juu raia saa zitakuwa zinamngojea. Juu unajua sasa watu wakianza kubambwa. Juu niliona raia fulani imeandika kwa Twitter ikasema sahii watakuwa wanatuma makarao. Si ati ni kitu wako sure, but ana suspect tu. Watakuwa wanatuma kama tu vile siku za Moi kulikuwa. Moi akikaa mahali kuna kuwa na ma plain cloth.
Yeah, wanaingia huko.
So ukikaa ni kama unaweza kuwa raya ya kwanza kupiga nduru,
Wakuarrest wase.
Mm.
raya zinaona umeokotwa kiraya.
Ukipelekwa. Saa shida ni saizi, unajua siku za Moi ilikuwa simple kabisa.
Ukipelekwa huko. Eh? Mm.
Mm.
Saizi jo inakuwa captured in HD, you guy, like
Mm.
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 captured in 4K.
Mm.
Kuna vitu kuturudisha hapo itakuwa hard sana,
Yeah.
Mm.
especially considering huyu ndio president alituambia akifika hapo ata respect this, ata respect that.
Mm.
Hawezi then turn ukuwe thin skinned uanze kulia. Kila mtu hekoliwa jo.
Ah.
Yeah,
Mm.
Mm.
maseleba kwa hapa nje jo amehekoliwa design nyingine.
You guy, hata sisi.
Hey, Joe.
You guy tushatolewa, mimi nishatolewa mbio kwa stage na machupa you guy.
Yeah.
Nikienda kuperform ya walevi you guy.
Yeah, oh.
Walikuwa wanataka DJ. Nisikia tu raia moja imesema hatutaki comedy.
Yeah. Hatujakuja kucheka.
Eh.
Nikakataa kuachilia mic.
Yeah. Ilikuwa raya zangu.
Zi, ilikuwa Waluya.
Oh, okay.
Eh. Oh, pia umekuwa na
Ilikuwa Waluya.
Yeah, mi si of course nishasemaga ile.
Ilikuwa Waluya and then ilikuwa club fulani iko Inda.
Kile raya inacheka hiyo.
Hiyo raya za kitambo, komedi ya kitambo ilikuwa ni ile ya kuweka kameza you guy.
Yeah.
And then mna act bibi na bwana, si unajua
Oh.
Kisitcom hivi.
ki sitcom you guy.
Eh, okay.
Sasa you guy nilikuja na meza kila. Nikasikia toa hiyo kitu hapo.
Eh.
Niko hii raya ni nini?
Eh.
Kuja na meza ikabidi umeze pride. Kambua meza. Meza pride kwanza. Hivyo, eh.
You guy. So kama
Ulikuwa umeweka kale ka tablecloth.
nilikuwa nimeweka kila kitu. Si mimi ndo nilikuwa miang. Na hizi raya zingine ni mabuda.
Yeah, you guy uko lucky sana. Unajua time mtu tolewa za ovyo. Katombe huyo msichana juu ya hiyo meza. Uko like, hey, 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 hey. But that's part of it. Like that's freedom of expression.
Yeah.
Freedom of expression ina come with the fact that people are going to say things you don't like.
Yeah. Mm, mm,
Unacheki. And that's just the reality of it. Like, and that's what makes Kenya better than Uganda and Tanzania and all
mm, mm. Yeah.
Mm.
these other countries. The fact that tunaweza ongea juu ya hizi vitu, tunaweza heckle president.
Mm.
The only time inafaa kuwa dangerous ni raia iamue kurushia president any sort of weaponry.
Mm.
Yeah.
Kwa saizi unajua tutika president wetu anaweza dak joka ile raya jo. Mlicheki kijo ila George Bush.
Bush.
Mm.
Bush alienda kapahali tu
Mm.
Njumu. Ilikuwa ni njumu.
Ah.
alikahatisha, alikahatisha mbaya.
Lakini Bush alikuwa physically fit.
Kifloyd you guy. Mm.
Alikuwa fiti.
Nataka kusema anaweza kuwa fiti kushinda raia iko na blood of Tegat kwa damu. Haya, acha.
Si fiti kuliko doye you guy.
You guy. Wacha nikwambie kitu moja. Unaona huko majuu, sidhani kama raya zinajua kutupa kama hapa Afrika. Unajua hapa Afrika you guy raya hutupa mawe before udaki shamba.
Yeah.
It's not
Yeah.
Udaki.
He's not kidding.
Yes, unasikiaga? So unaambiwaga don't throw. Yeah. Kidi. Okay. But inasemekanaga you don't throw where he is, throw where he will be.
Ay, eh? Eh.
He'll be at yeah.
Eh.
Yeah.
Oh, yeah.
Precision.
Unakarusha pale unajua like, hey, yes.
Eh? Eh. Mm. Sijui kama uliona hiyo video ya huu president wa France alichapwa kibare.
Inakuwa ni nini? Yeah, oh.
Mm.
Huyu Macron ama
Ah. Mm.
Yeah, nilichekigi.
Ah, ilikuwa kwa crowd.
Africa usitry hivyo.
Alikuwa anasalimia raya, akafika kwa raya moja ilimweka bare.
Africa usitry hiyo jo.
You guy ilimweka si ile bare ati ya kiraya, ile ya taa ile lilia kiraya.
That's the last.
Ali eh.
Yeah, 'cause hata nini kuna raya fulani back in the days ilichapaga, ilikuwa one of those British prime ministers.
Mm. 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 Mm.
Unakumbuka?
Mm.
Either British prime minister ama vice prime minister, one of those, ama deputy, I don't remember, but naonga kuna raya ilichapagwa na mayai ikajam, ilirudisha 1-2.
Mm. Mm. Mm.
Alafu after kurudisha hizo 1-2
Aya.
Eh.
ikakuwa sued for assault na umse,
Eh.
Aya.
alisema wewe ni public official, hii inafaa kuwa part of kitu kama hiyo, yeah.
Eh. Mm. Mm.
But sasa hiyo kitu tunataka kusema, like, hii ni Kenya, there's freedom of expression.
Mm. Mm.
It's one of the most beautiful things about this country.
Mm.
Hii story ya sijui respect the leaders ndio kitu inatuletaga kwa shida. Respect should be earned, it should not be like commanded. Unajua inafaa kuwa sisi wenyewe.
Mm.
Alafu unajua inadepending na situations. Saizi tukikuwa pahali tuza heckle the president, sindio?
Mm.
Hey, lakini president akikuja hapa tukiwa na yeye kama watu wanne, tutamwonyesha ile heshima anafaa kuwa nayo, sindio?
Mm. Mm. Yeah.
But the minute the president yuko juu ya gari, he's no, he is the president, but he's a politician.
Yeah.
Yeah.
He's not performing presidential duties.
Yeah.
Mm.
Unajua ile time ana perform presidential duties tunampatia heshima yake. Time ana perform political duties anatreatiwa na politics, because politics zinakuwaga one sided.
Ah, politics inakuwaga hivyo, hakuna mtu ajai hekoliwa.
Nacheki, yeah. Yeah.
Mpaka hao nini wase wenye wanapendwa. For example, upate mtu kama Sifuna ameenda mahali kama Kibich, utapata kuna kitu atasema, raia iseme hapana, hapa raia, hiyo ni kitu raia
Yeah.
Kuna raia msifu.
husema. Hazitamsifu. Unajua inapelekanaga na ile situation iko kwa ground. Situation yenye iko kwa ground, kama kuna kitu imehappen and then ukose kuaddress, watu hujam.
Yeah.
Watu hujam sana. For example, sasa kama wewe ni mwanasiasa ubonge sahii and then ukose kubonga story ya maaccident vile zinaua, lazima upelekane na umati vile inadai.
Yeah. Yeah, 'cause accident jo zinauaga. Na tushasema hapa jo, Kenyan roads are dangerous, you guy.
Mm. Mm. Mm.
Yeah,
The Kenyan roads are, it's
Mm.
every day, like siku hizi na si ati ni, unajua kitambo ilikuwa ni one fatal yenye in our live, in our scar for like a month.
Mm. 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 Mm.
Siku hizi ni every weekend.
Mm. Yeah.
Ule
Kwanza Fridays, I don't know what's happening on Fridays.
Friday na Sato kumekuwa na maajali kibao sana.
Fridays.
Hata niliona kuna gari ilidunda nini CBD.
Hapa Harambee.
CBD ndani.
Haile Selassie, yeah.
Haile Selassie.
Sikuona hiyo.
You guy, mpaka watu wakaanza kujiuliza mtu anadrive aje CBD kijiko hivyo.
Yeah. Today in the morning. Yeah.
Iko overturn.
Iko overturn.
Gari kubwa ama ndogo?
Zi nini san, nini san.
Ni bus. Ni
But haikuangukia ingine na haikuangukia mtu.
nimeona mbili kwa hizo picha.
Mm.
Haikuangukia mtu 'cause hiyo ndio kitu pia
Zi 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 zi.
Zi.
Mm.
ina ninini. 'Cause ime ni remind kuna kitu moja ile nilicheki, I think nani ndiye alikuwa ametweet, anaitwa nani?
Mm. Mm. Mm.
Gaitho.
Mm.
Gaitho ndiye alikuwa ametweet the fact that, I think if I'm not wrong, it's the reporter.
Mm.
Huyu reporter aitwa Alimanzo ama aitwa nani?
Mm.
Unajua kwa reporter?
Yeah.
Alikuwa ametweet, yeah, alikuwa ametweet like back in the days ama earlier this year.
Namjua Alimanzu, yeah. Mm.
Alitweet juu ya the fact that kuna pothole fulani kwa maside za Voi where tire burst and it causes accidents and people are dying.
Mm.
This was in January. Alafu accident inakam ina happen around the same area in March.
Mm.
Alafu watu wana dedi for nini? Alafu sasa una expect to see boo mtu, to see heckle mtu, nacheki?
Yeah.
Mm.
Like inafaa kuwa nini?
Because hata as we are speaking, this is also today when you're recording this, another fatal accident at Migori Rongo Highway,
Mm.
Yeah.
12 lives.
Eh.
You see, I don't know, mi sijui.
Yeah, ilikuwa Alimanzu on the 7th of January 2024 aliandika, there is a big pothole at Ndi area near Voi town along Mombasa Nairobi highway. Every day a vehicle must have a tire burst. Several accidents have occurred due to this pothole.
Okay.
Kindly, Kenya, Kenya, take note and act.
Please, yeah.
Unacheki, this one was in January. So if let's say this other accident has happened around the same place, like hii ndio kitu moja ile mbaya pia na always giving leaders respect.
You have to earn your respect. Haifai kuwa ati just 'cause we ni leader it comes automatically, 'cause inafanya si lazima udo job yako, 'cause nikianza kukuheckle itakuwa we kwa nini nakosea mheshimiwa?
Yeah.
Alafu unapataga even educated Kenyans believe that leaders have to be respected whether or not wame earn your respect.
Yeah.
So unapata raya ni corrupt. Unapataga like hata at county level joka MCA fulani ka corrupt mbaya kako respected. Tunatoka hapo tunaenda kwa MP, respected. Yeah, hatuwezi act hivyo though. Yeah, so yeah, kuna hiyo nini, but rest in peace kwa watu wa Kenyatta University. Na and apart from those kids also, of course hii yote tuko na duku, tumebonga juu ya news 'cause tuko tunakumbuka Rita Tinina, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Iko Nini.
Iko Nini.
Iko nene.